You have to make a decision.
Somewhere.
Somewhere where?
Here.
Bana, jana ilikuwa ni siku juzi hapa, ilikuwa ni siku ya wamama duniani na tumeona watu mbalimbali jinsi ambavyo wamespendi vizuri na wazazi wao, lakini kitu ambacho kimetugusa sana Watanzania ni hii hapa video ya Hamisa Mobetto akiwa na watoto wake wawili. Hapa kuna Fantasy ambaye alizaa na Majizo, lakini pia kuna Dylan ambaye inasemekana kwamba alizaa na Diamond Platnumz. Na hii hapa video bana imeleta gumzo kubwa sana. Unajua kuna video mbalimbali ambazo zimepostiwa siku ya wamama duniani. Kwanza kabisa kuna video za Zari pia zilifurahisha watu wengi, namna ambavyo Zari alipokea zawadi kutoka kwa watoto wake, na watu wengi wakasema ni raha kubwa sana kuwa na watoto, ni raha kubwa sana kuwa na familia. Sasa bana, upande wa pili hapa kwa Hamisa Mobetto kuna video mbili hapa ambazo ameposti. Kuna video ya kwanza inamuonesha Fantasy hapa anaongea vizuri kabisa na mama yake mzazi, lakini pia kuna video hii hapa inamuonesha mtoto wa Diamond Platnumz, huyu anaitwa Dylan, akiwa anashangaa pale. Sasa watu wengi wameguswa na video hii baada tu ya kumuona mtoto wa Diamond Platnumz. Unajua mtoto huyu bwana ni mmoja kati ya watoto ambao hawaonekani mara kwa mara, ni kwa nadra sana mtoto wa Diamond Platnumz ataonekana, na ataonekana anaongea, ataonekana anatembea na vitu kama hivyo. Sasa jana baada ya Watanzania kumuona mtoto wa Diamond Platnumz baada ya muda mrefu sana, kuna comments mbalimbali pale chini zimepatikana. Kwanza kabisa kuna hii hapa comment wanasema, jamani, ukimwangalia mtoto huyu kama bado hana raha, na raha hii inakosekana kwa sababu amekosa upendo na malezi ya baba. Hilo ni jambo ambalo kweli kabisa linamuumiza sana mtoto huyu, na Watanzania wanaguswa pia na kumwonea huruma mtoto huyu, na wanasema jamani, familia ya Diamond Platnumz itabidi mfikirie mtoto huyu, kwa sababu ukiangalia vizuri jinsi hata ambavyo anaongea, anavyotembea ni kama hana raha na anakosa ule upendo wa upande wa baba. Hivyo watu wengi wanasema kwamba familia ya Diamond Platnumz itabidi tu ichukue maamuzi na ianze kujipendekeza na kuanza kupatana na Hamisa Mobetto, kwa sababu mtoto huyu anakosa kitu cha muhimu sana. Hata furaha ya mtoto huyu haipo 100%. Bana, tukutane hapo chini na utaniambia unahisi kweli mtoto huyu ukimwangalia juu juu hana furaha na anatamani kukaa na mzee wake na vitu kama hivyo. Basi tukutane hapo chini. Mtangazaji anaitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari na story mbalimbali.
You have to make a decision.
Somewhere.
Somewhere where?
Here. This is my restaurant.
Aya, twendeni.
Somewhere.
You have to make a decision.
Somewhere.
Somewhere where?
Here. This is my restaurant.
Aya, twendeni.
Somewhere.
You have to make a decision.
Somewhere.
Somewhere where?
Here. This is my restaurant.
Aya, twendeni.
Somewhere.
You have to make a decision.
Somewhere.
Somewhere where?
Here. This is my restaurant.
Aya, twendeni.
You have to make a decision.
Somewhere.
Somewhere where?
Here. This is my direction.
Aya, twendeni.
Somewhere.
You have to make a decision.
Somewhere.
Somewhere where?
Here. This is my direction.
Aya, twendeni.
Somewhere.
You have to make a decision.
Somewhere.
Somewhere where?
Here. This is my direction.
Aya, twendeni.
Somewhere.
You have to make a decision.
Somewhere.
Somewhere where?
Here. This is my direction.
Aya, twendeni.
Somewhere.
You have to make a decision.
Somewhere.
Somewhere where?
Here. This is my direction.
Aya, twendeni.
Somewhere.
You have to make a decision.
Somewhere.
Somewhere where?
Here. This is my direction.
Aya, twendeni.